From 2020, the police officers have not seen a new penny.
Ilitarajiwa taarifa ya tume ya kuajiri polisi ya kuongeza mishahara itapokewa vyema na wahusika, ila baadhi ya maafisa wamedai kuwa nyongeza waliopata haina maana kwao.
This great gesture to our uniformed officers in the National Police Service and the civilian staff.
Mwenyekiti wa tume ya NPSC Eliud Kinuthia aliyetangaza nyongeza ya mishahara kwa polisi wote nchini aliamuru Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome ahakikishe nyongeza hiyo ya mshahara imetekelezwa haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, Kinuthia amesema nyongeza aliyotangaza haina uhusiano na ripoti ya jopo la Maraga la kuangazia maslahi ya polisi.
This is the outcome of the 4-year review cycle for all public servants, which would have happened whether we had the task force or not.
Kinuthia alisema shughuli hii hufanyika kila baada ya miaka 4 kwa mujibu wa katiba, baada ya mapendekezo ya tume ya SRC ikilenga wafanyikazi wa serikali. Lakini polisi wanauliza inakuwaje baada ya kipindi hicho cha miaka 4 afisa wa polisi wa kiwango cha chini ameongezewa shilingi 1,000 tu katika nyongeza hiyo ya asilimia 5.
Ya muhimu sana kwa maofisa wetu ni kuhakikisha hii nchi iko na usalama. Alafu tunazungumza mambo ya mshahara ya malipo baadaye. Police work is a calling.
21.7 billion that was allocated to all public servants in the country. Police share of that got Kenya shilling 3.6 billion.
Afisa wa kiwango cha chini cha polisi analipwa shilingi 26,000. Maafisa tuliosema nao wanaelezea ugumu wa kujikimu na mshahara huo, wakidai serikali bado inalenga kuwakata asilimia 1.5 kutoka kwa mshahara huo kulipia ushuru wa nyumba. Baadhi ya maafisa wamelalamikia kuwa baada ya makato ya ushuru husalia na fedha ambazo si za kujivunia ikilinganishwa na kazi wanayofanya. Franklin Wala, K24, saa 1.